Eve Obara. Wananchi tibim, wananchi ra, wananchi ra, Homa Bay Tialala. Asanteni sana. Mimi siku ya leo niko hapa kuhuzunika na familia ya Albert Ojwang. Baba Meshak Ojwang pamoja na mama Ojwang Albert pamoja na bibi ya Ojwang na mtoto wake na familia wote na watu wa Kakot, poleni sana kwa kumpoteza kijana wetu, kijana shupavu, kijana ambaye alikuwa anaangalia mbele. Poleni sana kwa kupoteza huyu kijana wetu Albert Ojwang. Na hapa Nyanza na Kenya mzima, mzazi anateseka sana. Mzazi hana kazi, mzazi anaamka asubuhi mapema anaenda kuuza mboga, kijana anaendesha boda boda, baba anaenda kwenye mjengo, mama anaenda kulimia watu shamba. Anafanya haya yote ili aelimishe mtoto wake. Na siku ya leo nataka nipeane heshima yangu kwa Baba Meshak ambaye kazi ambaye alifanya for over 24 years ni kugonga mawe, kugonga kokoto ili aelimishe kijana wetu ambaye siku ya leo amelala hapa kwa sanduku. Na kijana anafanya haya yote, baba anafanya haya yote, mzazi anafanya haya yote ili aelimishe mtoto wake, ili alete chakula nyumbani. Kisha mtoto akishapewa elimu, unarudishia huyo mtoto kwa sanduku ya maiti. Ni ungwana si ungwana? Tunahuzunika sana kwa sababu polisi wanafaa to protect life and property, lakini polisi ndiye anachukua maisha ya wananchi ya Kenya. Tunakemea hili jambo sana na tunasema ya kwamba polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini, lazima afungwe maisha. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, wamama hai, wamama mwe. Kwa hivyo tukimalizia tunasema na tunaanza kwa Deputy Inspector General of Police Bwana Eliud Lagat, lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini na lazima afungwe for life.